لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل رمضان سيد الشهور وأعد للصائمين رمضان بابا في الجنة يقال له ريان. اللهم أدخلنا في باب الريان. ثم الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، عز كل ذليل وقوة كل ضعيف وملجأ كل ملهوف. من تكلم سمع نطقا، ومن سكت علم سرا، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فإليه منقلبا. أشهد أن لا إله إلا الله يعز ويذل، يهدي ويضل، أنزل كتابه فبين فيه حجته، وأرسل رسوله فبلغ الرسالة. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الذي صبر على البلاء وتحمل ضراء وعبد الله حتى توامرت قدماه، صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب الذين بذلوا نفوسهم يبتغون فضلا من الله، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. أما بعد، الجمع الكريم، أيها السادة، أيها الصائمون، أيها المباركون، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبة الجمعة من شهر رمضان جمعة الثانية أمامكم وقضيتكم. فحي الله هذه الوجوه المشرقة الطيبة، وزكى الله هذه الأنفس الكريمة الزكية، وشرح الله هذه الصدور العامرة بحب الإسلام. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله سبحانه الحليم الكريم جل وعلا الذي جمعني معكم في هذا الجمع وفي هذا البيت من بيوته أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاء. يقول الذي على العرش، ماذا يقول الذي على العرش؟ وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ويقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء، ماذا يقول؟ إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم، لهم عذاب أليم. أخيرا يقول تبارك اسمه المجيد الرحيم الرحمن: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. أحباب أخواننا، أيها الجمع الكريم، رمضان شهر التغيير والتطهير، هذا هو العنوان أمامكم، فنراحب بكم مجددا. Waheshimiwa waumini wenzangu, wafungaji wenzangu, hivi punde nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia rehma na amani nimeziomba kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba tumewaombea radhi, familia ya mtumi tumeomba Mwenyezi Mungu aipe ulinzi. Mimi na wewe na kuhusieni tumche Mwenyezi Mungu. Nimesimama mbele yenu, tarehe ya leo ni Ramadhan 9, aljumaa ya pili ya Ramadhan. Mezani tutaongea mengi, tutaongea mengi kwa dakika hizi ambazo tunataka tuzitumie. Sa atakalam ma'akum wa saakunu muntaqil min hina wa ila hunalik. Lesh Min hina wa hunaka wa ila hunalika linastafid. Wasamihuni ya jamaa, naomba radhi mapema kabisa. Khutuba yangu ya leo naomba niombe radhi mapema kabisa. Mumkin fi hadhihi duqaiqat saulqiya ilaykum kulaymat raqiqatan raqraqa ruqaiqat wa sakunu muntaqil min hina wa hunaka wa ila hunalik. Nitajitahidi kuzungumza maneno ya dini mazuri na ambayo naamini tutapata faida wote kwa pamoja, lakini inawezekana nikawa na hamahama. Saakunu muntaqil min hina wa hunaka wa ila hunalik. Inawezekana nikawa nashika hapa, nashika pale, nashika kule. Lesh ahbab wa hubaba. Kwa nini? Linastafide. Pointi muhimu, kwa nini hamehame? Nataka tupate faida fulani. Kuna faida nataka tuipate kwa pamoja. Kwa hivyo natanguza samihuni ya gamaa, samihuni ya gamaa. Naomba mnisamehe kabisa kwenye hiyo staili ambayo naweza nikaingia nayo kwenye hutuba hii. Lakini kama ukitaka jina la hutuba, Ramadhanu kahadha, Ramadhanu taghyir, hadha bidayatuka taghyir, wa yakfika an taqulu ar-Ramadhanu shahr at-tathhir wa taghyir. Ukitaka kuipa jina hutuba yangu, chagua utakavyosema mwenyewe. Mimi nimejaalia kwamba niite hivi: kama unataka mabadiliko, kama unataka mabadiliko, basi mwanzo wako ni Ramadhani. Ramadhani yako hii iwe ndiyo mwanzo wa kubadilika, mwanzo wa mabadiliko. Hutuba unaweza kuipa jina hiyo, lakini kwa jina lingine unaweza kusema Ar-Ramadhan shahru at-tathhir wa taghyir, kwamba Ramadhani ni mwezi wa kubadilika au mwezi wa mabadiliko, na ni mwezi wa kujisafisha. Kulluna na'lam wa naqiru bimil'i fami ala anna nahnu mudhnibin wa nahnu muqassirin wa nahnu mu'allilin, nahnu ashabul ilal, ashabul illa. Halina ubishi, tunajua wote kwamba wote tuliokusanyika humu ndani tuna madhambi. Hal hunaka man yankir? Hal hunaka man yunkiru hadha? Kuna anayeweza kupinga hili? Wote tunakubaliana na tunajua hasa, tuwe tumelala tuwe tuko macho, tunajua sisi tuna dhambi. Lakini pia tunajua kwamba nihnu ashabu taksir, nihnu muqassirin ya tura wa ya marhaba akhwanna. Tunajua pia kwamba sisi ni wavivu, tuna mapungufu katika kusikiliza mambo ya Mungu, tuna mapungufu katika kusikiliza kumtii Mungu, tuna mapungufu sana. Kwa hivyo kwanza tuna dhambi, lakini tuna mapungufu tunapotakiwa kutekeleza yale Mungu anataka tuyatekeleze. Akhiran, kitu kingine ambacho tunajua cha mwisho, wa nihnu ashabul illa, sisi ni watu ambao tuna matatizo moyoni, tuna maradhi, tuna maradhi yanahitaji kutibiwa kwenye mioyo yetu. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marad walahum adhabun alim bima kanu yaksibun. Mungu anasema kwa binadamu wana maradhi kwenye mioyo yao, na kuna wengine badala ya kuyapunguza wanazidisha, lakini hao wajue wataadhibiwa adhabu mbaya sana kwa hayo wanayoyazidisha. Ahbabu hubab akhwanna, ayuha akhi alhabibi allabibi almahbub, ndugu yangu, sasa tujaribu kuondoka pamoja fi hadhihi duqaiqat wa fi hadhihi alawina wal umsiyatun tayyiba mubarak wa fi hadha rihabu mubarak. Sasa tujaribu kuenda kama nilivyosema, nitakuwa nashika nashika nashika. Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko, shahru taghyiri wa tathhir, mwezi wa mabadiliko. Hal taghayyarna?
Swali linaanza leo siku ya 9 ya Ramadhan. Kuna dalili ya mabadiliko? Kuna dalili yoyote ambayo inaonyesha wewe binafsi, kabla sisi hatujakusonta kidole, hatujakuoneshea na kunyoshea kidole, wewe mwenyewe siku ya 9 tunakwenda robo ya Ramadhan, tunakwenda robo, tunamaliza robo, tunaenda nusu. Je, kuna dalili ya mabadiliko yoyote unayoona katika dhambi? Kwa sababu mabadiliko tunayotarajia, kwa sababu tuna dhambi, tunatarajiwa al-ghufran adh-dhunub. Kinachotarajiwa cha kwanza kabisa mwezi wa Ramadhani huu, kwanza ni kusamehewa madhambi. Je, madhambi ambayo umeyafanya kwa muda karibia mwaka mzima, kwa ibada ulizozifanya mpaka sasa, unaweza ukatuthibitishia kwamba umeanza kusamehewa dhambi zako? Wewe mwenyewe jiangalie. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhani kwa imani na kwa tarajia malipo ya Mungu atasamehewa madhambi. Leo siku ya 9, sifa ya kwanza tulioingia nayo tulikuwa na dhambi. Kuna dalili ya ulivyofunga na imani yako ilivyojaa kwamba dhambi zako zinaanza kusafishwa, unaanza kusamehewa. Swali la kujiuliza bado mapema. Otherwise, ikiwa hapana, una siku 21 from now, from today. You can make a good deeds. Unaweza ukatengeneza matendo mazuri, unaweza ukafanya matendo mazuri kuanzia sasa. Una siku 21 bado unaweza ukasawazisha na ukashinda. Haya, tumekubaliana kwamba ni watu wa mapungufu katika taa ya Mwenyezi Mungu. Siku ya 9 Ramadhani leo, una kipi umeongezeka katika ufanyaji wako wa ibada? Kipi kimeongezeka? Anta sahibu salawat alkhams wa anta sahibu addid ila akhir. Tunajua kwamba tunaswali swala tano hata kabla ya Ramadhani, tunaswali sunna, tunafunga sunna kabla ya Ramadhani, tuna. Je, huo tumehesabika ni wavivu katika viwango hivyo? Ndani ya Ramadhani siku ya 9 leo, kuna chochote unaamini kwamba kimekutoa kwenye uwanja wa uvivu na kukufanya kuwa mpambanaji wa kutafuta khair? Mwisho kabisa, tuna maradhi kwenye moyo. Je, umeanza kupona maradhi yako ambayo ni ya kula riba, ya kutamani wanawake, ya kutamani wanamume, ya kutamani kuharibu maisha watu, ya kutamani kusema uongo, ya kutamani kuiba, ya kutamani kutapeli, ya kula haramu, uvivu wa kuswali, uvivu wa kusoma Qur'ani, uvivu wa kuamka usiku kuswali, uvivu adidi al-akhir. Je, kuna mabadiliko katika eneo hilo? Hanian liman wajada fi nafsihi taghyir wa ya hasarata liman hatta alana madha alayhi 9 ayam la indahu ay dalila wala ay alama. Hongera, vifijo, shangwe na furaha kwa yule ambaye anasema yeye ana mabadiliko mpaka siku ya 9 leo. Amebadilika katika maeneo hayo tuliyogusia na mengine, lakini hasara, musiba na amedhalilika sana yule ambaye mpaka sasa hata tarawehe moja hajaswali, hata ya msikitini, hata ya nyumbani kwake hajaswali. Yule ambaye Qur'an mpaka leo hajasoma chochote min al-Qur'an. Tasaddaq la fala saddaq wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Ni yule ambaye hajaswali wala hajatoa sadaka. Hasara na msiba mkubwa sana upo nyumbani kwake, upo kwenye uwanja wa nyumba yake. Anatakiwa aweke matanga, watu waanze kumuhani mapema. Dalili sio nzuri, kwa sababu hili ni kumi la rahma, tulitarajiwa tupate rahma. Haya, ukhtim, naenda sasa kumalizia hutuba yangu katika haya yafuatayo. Baada ya kujua sisi tunatakiwa tupate nini katika Ramadhan, baada ya kuwa tunakuwa na dhambi, ni watu wenye mapungufu, ni wagonjwa wa moyo, tunataka tupate msamaha, tuongeze kasi katika ibada, lakini tutibiwe maradhi ambayo imekuwa ni mgonjwa mkubwa, maradhi ya dhambi tuliyokuwa nayo yanatakiwa yatibiwe katika masiku haya tulionayo. Ndugu zangu, waumini wenzangu, wafungaji wenzangu, kinachotarajiwa Mabadiliko yanayotarajiwa kuliko yote, baada ya kuwa tumepata sifa nyingi sana katika Ramadhani hii, tumeshakuwa wacha Mungu ama tunautafuta ucha Mungu. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo mwezi huu wa Ramadhan ni mwezi wa kuwa watu wacha Mungu. Alhamdulillah, Allahumma ja'alna minal muttaqin. Mwenyezi Mungu tujalie na sisi angalau tuwe katika wacha Mungu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuonesha shukurani kwa vitendo, wala'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu anasema hakuna ugumu wowote, tumeyafanya haya ili muweze kushukuru kwa vitendo. Allahumma ja'alna minal abrari ashakirin. Mwenyezi Mungu tujalie mwa watu wema wenye kushukuru. Allahumma amin. Lakini Ramadhani ni sehemu ambayo tunapata fursa alwahid, nafasi ya pekee kabisa ya kuwa karibu na Mungu kuliko muda wowote wa maisha yetu, kuliko muda wowote katika uhai wetu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza watu wangu, waja wangu, mwezi wa Ramadhani mimi nakuwa wapi? Waambie nipo karibu, aqrabu ilaihim min hablil warid, min alwarid ila alwarid fi tandi Jakarta. Mungu anakuwa karibu kuliko hata wazo la karibu lilivyo. Yaani mtu kiambiwa karibu, kuna wazo linakuijia ukaribu gani? Basi aqrab ilaika min hablil warid, min alwarid ila alwarid. Yaani Mwenyezi Mungu anakuwa karibu kuliko wazo lenyewe la karibu. Kwa hivyo hii fursa tumeipata. Cha ajabu sasa, pamoja na ukaribu huo wa kutwa mzima usiku kucha, lam nataghayyar, hatuoneshi mabadiliko ya kwamba kuna hivi. Ukichukulia hata mtu anayekufuatilia maisha yako na ukajua yupo karibu zaidi, yani unataka kufanya kitu fulani, unajua fulani hataki nifanye kitu fulani na yupo karibu zaidi ananiona, mabalik, nini kitatokea? Utafanya nini? Ni kwamba hautofanya hilo jambo. Fa Allah fi Ramadan aqrabu ilaina min hablil warid, min alwarid ila alwarid fi tanji Jakarta. Mwenyezi Mungu yuko karibu na sana. Tumepata fursa hii, tuko mwezi wa sulhu. Tumemkosea sana Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa. Tumefanya makosa makubwa sana. Mwisho ameitisha kikao cha sulhu. Mwenyezi Mungu ameitisha kikao cha suluhu, na sisi tupo kikaoni tayari. Ndani ya Ramadhani tupo kwenye kikao. Mwenyezi Mungu ameitisha kikao cha suluhu. Tumemuudhi, tumemtukana, tumemvunjia adabu, tumemfanyia jeuri, tumemfanyia kiburi, tume mpaka mwisho. Mwisho ameona labda tuitishe kikao cha suluhu. Mwenyezi Mungu akatuletea mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa suluhu. Sasa kwenye kikao chochote cha suluhu, mtuhumiwa kuna sifa unatakiwa uonekane nazo, na hasa unapokuwa sio mtuhumiwa, ni kweli umefanya. Ukiwa umefanya jambo, wewe sifa ya kwanza ni kuomba radhi, basi, sio kusimamisha shilingi. Sisi tunakubali tuna dhambi. Hutuba nimeanza kusema hapa, kulluna na'lamu annana ashabu dhunub, tunajua watu wote tuna dhambi. Ashabu taksir, ni watu wavivu na mapungufu kwenye toa ya Mungu. Wa ashabu illa, tuna magonjwa ya dhambi, tumekubali na tunajua hivyo. Tumeitishwa kwenye suluhu na Mungu. Hapa sio kuonesha ubingwa wa kukwepa hoja. Hapa kwenye suluhu sio ubingwa wa kuonesha kujua sheria, sio ubingwa wa kuonesha unajua lugha kuikwepesha na kuiremba. Hapa lugha moja ni kukiri makosa. Man taba wa amana wa amila amalan saliha yubaddilu faulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Atakayekubali makosa, akakubali mapungufu, akakubali ana dhambi na akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Mungu yani, unzur ila hazihi natija, nini kinatokea? Sikiliza faida iliyopo. Faulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu atabadilisha yale madhambi yao yote yatakuwa thawabu. Si kweli umekula riba wewe kwa muda wa mwaka mzima? Si kweli umezini wewe Kwa mwaka mzima una madhambi ya kuzini, una madhambi ya kusema uongo, una madhambi ya kuteta, una madhambi ya kusengenya, una madhambi ya kuroga, una madhambi ya ushoga, una madhambi, una madhambi, una madhambi. Hayo madhambi yote hayo ukikubali kwenye suluhu hii ambayo umeitishwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka ismuhul Majid Rabbul Ardi was Samaa Ar-Rahimur Rahman Al-Muhaiminul Azizul Jabbar, ukikubali makosa yako Mwenyezi Mungu anabadilisha yale madhambi yako yote ya zinaa yanakuwa milima ya thawabu. Madhambi yako yote ya riba inakuwa ni magunia ya thawabu. Madhambi yako yote yale ya uongo Mungu anayabadilisha, yani yale yale, sio kwamba yanafutwa, yanabadilishwa kuwa thawabu. Ni'mal maula wa ni'man nasiru bi'sal abdi anta li. Jamani, tunataka kubebwa namna gani? Tunataka tusaidiwe nini? Ila aina tadhhabun, fa aina tadhhabun, madha turidun ahbaba hubaba. Mabwana, tunakwenda wapi? Nini tunataka? Tubebwe kwa kiwango gani? Madhambi ni kweli tulikuwa nayo, cha ajabu yanabadilishwa yale madhambi yanakuwa thawabu. Yaani kwa lugha nyingine, mpaka mtu ambaye alikuwa hana dhambi anaweza kukutamani wewe mwenye dhambi. Yes, hana cha kubadilishwa kuwa thawabu. Kwa hiyo kama na thawabu zake 10, ana 10 hizo hizo. Wewe mwenye madhambi 100 inakuwa thawabu 100. Wakati fulani mpaka anaweza kutamani. Hadhi hiya alfursa, ndiyo nafasi tuliyo nayo. Na nawaambia ndugu zangu Waislamu, waumini wenzangu, tupo kwenye kikao cha suluhu na Mwenyezi Mungu Tabaraka ismuhul Majid wa Rabbul Ardi was Samaa. Tukubali makosa, tukubali tuna dhambi, tufanye tauba. Kila mtu akae pembeni. Ukitoka hapa kamwambie Mwenyezi Mungu, Rabbi ji'tuka taib, Mwenyezi Mungu nimekuja, naomba unikubalie, mimi nina dhambi, mimi ni mtu dhalili mkosefu. Wallahi kayasema neno haya fil qalbi, min alqalbi, kutoka moyoni kabisa. Wallahi unakwenda kutoboa pepo, unakwenda kutoboa msamaha wa Mwenyezi Mungu, unakwenda kusamehewa na Mwenyezi Mungu Tabaraka ismuhul Majid. Mimi hutoa mifano mingi sana kwenye eneo hili la nini, la kuomba msamaha, jinsi ambavyo ulivyo. Hizi mahakama za duniani ni tofauti na mahakama ya Mungu. Mahakama za dunia ukishapelekwa na ushahidi upo na watu wakatoa ushahidi na ukakiri kosa, unafungwa, hauisumbui tena mahakama. Pale pale hakimu anatoa maamuzi na unahukumiwa kutumikia adhabu yako. Utaulizwa tu bana, unaweza kujitetea, mimi na mama mzee, mke wangu sio mjamzito na watoto wadogo, lakini pia mimi ndo wananitegemea. Utasema sema, watakwambia tumetoa mwaka mmoja, miaka 15 unaenda, tumetoa miezi miwili, utapunguziwa kidogo, adhabu iko pale pale. Tatizo la kukubali kosa kwa binadamu mwenzio, tatizo la kukubali kosa kwenye sheria za dunia, unatiwa hatiani kwenye mahakama. Lakini pia tuna mfano wa watu ambao wamekubali makosa mbele ya hadhara, mbele ya watu waliokosea, na kwa sababu binadamu anapenda, hapendi kudanganywa. Kwa hiyo ukishamwambia bana, mimi nimekosea, ni mara nyingi unasamehewa. Hata watoto majumbani, waume majumbani, wake majumbani, na hata wafanyakazi wa mabosi wao wakikubali makosa, mara nyingi kosa la kwanza, la pili unaweza kusamehewa, labda iwe sasa ni kawaida ya 5 la 7. Kwa hivyo tunaposema tupo kwenye suluhu na Mungu, maana yake tukubali makosa, tukubali makosa kweli. Mfano wa mwisho, kuna mtu mmoja naomba nirejee mfano wangu maarufu sana kwa kuwaweka aware. Kuna mtu mmoja, mfano huu ni wa watu wa kawaida wa kidunia zaidi, eh? Kuna mtu anaitwa Arnold Schwarzenegger, msanii wa filamu za mapambano za action wenyewe wanaita, kule Marekani. Amezaliwa Australia, Sydney, lakini ni raia wa Marekani. Amesumbua sana katika movies za action. Wakati watoto wakiwa wadogo, hata sisi tukiwa wadogo, zilikuwa zinaibiwa sana shilingi 50, shilingi 20, shilingi 100 kwa ajili ya kwenda vibanda umiza kwenda kuangalia movie zake yule bwana. Predator sijui Arnold na Jini, Arnold sijui na mambo makubwa, watu wote mnakumbuka humu. Huyu alipata umaarufu mkubwa sana, lakini alipoingia kwenye viwanja vya siasa Marekani, California, watu walimwambia bana, wewe ni mtu mwenye dhambi, wewe una mapungufu, wewe una makosa, hatuwezi kukupa jimbo, tukakupa jimbo la California uliongoze kama gavana, mtu mchafu.
Tena uchafu umeufanya kwenye television, tunaona unafanya vitu vya mahaba na dada zetu na mama zetu na shangazi zetu. Tunakuona sisi ni wastaarabu, hatuwezi kukupa mamlaka. Akaanza kukataa, mimi siwezi, mimi sikufanya, unajua pale ilikuwa ni lazima, pale ni tulikuwa tuna act tu, hamjaelewa. Wakasema hapana shekhe, sisi wote tunajua yale uliyafanya na zaidi ya hayo nyuma ya kamera, behind the scene man. Nyuma ya kamera umefanya mengine zaidi ya, huwezi kuwa governor wa California. Huu mfano naomba kila mtu auchukue. Alichokifanya Arnold, ile cabinet yake ya uchaguzi na campaign, walimwambia bwana, usibishane na watu, usibishane na wananchi, kakubali makosa, tuitishe mkutano, ukubali makosa. Ukikubali makosa, hii dismissal, hii kesi imekwisha. Kweli hii nikikubali kabisa, wasema wewe. Wakaandaa mkutano mkubwa katikati ya California, Sheikh. Wakaanza kuongea wale wengine, mwisho akakaribishwa mgombea, candidate mwenyewe, yule mgombea mwenyewe. Haya, sema bwana, watu hao hapo. Alipokwenda Arnold pale kwenye hadhara kubwa, watu wamesikia, vyombo vya habari ulimwengu unaangalia Arnold anaenda kusema nini leo. Watu wameshamtuhumu huko tuma zote na ushahidi wanao. Hakuremba wala hakuchelewesha. Alisimama kwenye jukwaa akasema, I'm sorry man about my past. Yes, I did it because I was stupid. But the world regret for that. From now, from today, I can make a good leader. Please, my guys, give me a chance to lead California to success. Watu wapige makofi. Kwa lugha isiyo rasmi, maana mimi si mtaalam sana, kwa tafsiri isiyo kwa rasmi, I'm sorry about my past. Yani naomba radhi, naomba samahani kwa yote yaliyopita. Yes, I did it because I was stupid. Ni kweli nimefanya yale mambo yote mlioyasema nimeyafanya, lakini nilikuwa mpumbavu, nilikuwa mjinga. By the way, I regret for that. Kwa namna yote ile najutia, nayajutia hayo makosa yangu. From now, from today, I can make a good leader. Kuanzia sasa, kuanzia leo, naweza kuwa kiongozi bora kabisa kwenu. Please my guys, give me a chance to lead California to success. Jamani ndugu zangu, nipeni nafasi niongoze California kwenda kwenye maendeleo. Watu sasa amekubali makosa. Alafu nimepiga English ya ukweli hapa eh. Kwa hivyo Arnold Schwarzenegger ni mfano wa kawaida wa duniani. Alishinda lile jimbo miaka 8 mfululizo wakati wa Bush. Ameingia na Bush mtoto, amemaliza naye miaka 8, lakini kampeni zake ziliishia hapo tu kwenye kukiri makosa. Mabwana, amamana Ramadhan fursata sulhu bainana wa baina Allah. Ndugu zangu, tumepata fursa ya kikao na Mungu. Tumepata kikao na Mungu cha sulhu. Jamani, hebu tunaposema maneno haya, hata kama umeyasikia mara ya 10 sasa unasikia, bado una sehemu ya kuyafanyia kazi. Bado una nafasi ya kuyafanyia kazi. Jifikirie mara mbili. Man minna ma inda yankiru annahu mudhnib, nani atakubali kwamba aseme yeye hana dhambi? Kila mtu arudi jamani kwa Mwenyezi Mungu. Tusiwe sasa wakati wa sulhu tuoneshe adabu mbaya. Mtu unakuja msikitini, ndiyo sehemu rasmi kabisa hii ya kikao na Mungu, mara umeshika simu, mara umejikuna ndevu, mara sijui umeanza kuzungumza mambo ya watu, mara yani mambo nje ofisini, mitaani, kote huko umeshindwa kufanya mambo hayo, ati unakuja kuyafanyia tena na msikitini. Yani Mungu amekujalia mpaka na msikitini umefika, bado unataka upige simu, bado unataka ufungue mafaili ya simu, bado unataka sijui ushike kitu gani, bado unainisha kikao na mwenzio pembeni mnazungumza, bado sijui una nini, yani na mambo yote unataka kuja kuyafanyia tena huku. Yani unakwenda kuyafanyia kwenye kikao na Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu al-majid wa rabbul ardi was samaa. Wallahi kalla kalla kalla, hapana jamani, hapana. Hebu tukubalini, tukiri mbele ya Mwenyezi Mungu sisi tuna makosa, ili Mwenyezi Mungu atubadilishie makosa yetu yote yawe thawabu, yote tuliyofanya. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kosa moja tu la ushirikina ndio linaweza likapata njia yake nyingine, mengine yote tukubali inshallah. Ramadhani hii ya 9 nimewaambia bado mapema. Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad bi anni kad ballaghtu. Mwenyezi Mungu shuhudia, mja wako nimewaambia waja wako kwamba wamepata fursa ya Ramadhani, mwezi wa mabadiliko na mwezi wa kujisafisha, na tumekiri sote tuna dhambi, sote tuna mapungufu na wote tuna maradhi. Falnarji ila Allah Inna Allaha yaqbalu taubata min ibadi. Turudini kwa Mungu. Mungu yeye yuko tayari kupokea msamaha tutakayomuomba, toba tutakayompa. Yaqulu tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa tabaraka ismuhu almajid alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili at-taghut faqatilu awliya'u at-taghut faqatilu awliya'u at-taghut inna kaida ash-shaytani kana dha'ifa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون استغفروا ربكم وتوبوا إليه واعلموا أن التائب من ذنب كمن لا ذنب له توبوا إلى الله. لا الحمد لله الذي جعلنا من أهل السنة والصلاة والسلام على من أرسل إكمال المنة وعلى آله وصحبه الذين حبهم واتباعهم لنا جنة ومن ثم أما بعد. أحباب وحبابا, ndugu zangu, tunaenda sasa kumaliza hutuba ya pili kama ifuatavyo. Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko ya tabia. Lugha fupi sema hivi, Ramadhani ni chuo kikuu cha mabadiliko ya tabia. Mabwana, yote haya tunayoongea yote yatathibitishwa na tabia zetu za kila siku. Haya yote tunasema ucha Mungu, sijui kusamehewa dhambi, sijui nini, yote tutakayosema ithibati, sehemu ya kuonekana ni kweli umebadilika, hakuna isipokuwa ni kwenye tabia zako. Ndiyo maana Ramadhani imeitwa ni chuo cha tabia. Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man lam yad'a qawla zur wal amal bih falaysa lillahi haja mi an yad'a at'ama washaraba, rawahu Ibn Majah. Mtume anasema mtu ambaye kweli Ramadhani imemkuta amefunga, lakini kashindwa kuacha tabia mbaya, kashindwa kuacha tabia chafu, kashindwa kuacha tabia mbovu, Mungu hana shughuli naye kwenye mambo ya kuacha kula na kunywa. Kwa hiyo saumu yenyewe hasa ni kufunga kwa tabia mbovu. Ukizifunga tabia mbaya, maana yake wewe ndio saim, wewe ndio umefunga. Na ndio maana kwenye Qur'ani limekuja kalmatu siyam na likaja kalmatu saum. Fasiyam al-imsak an al-shurb wal-akl am dukhul shay'in ila al-ma'ida, walakin as-sawm imsak wa huwa qawlu al-haqq. Siyam maana yake ni kuzuia kitu kisiingie mdomoni kwa kunywa ama kwa kula, ndio maana ya siyam. Kutiba alaikum siyam. Ukishafanya hichi ndani ya siku 30 za Ramadhani ama 29, kinachotokea utakuwa sasa wewe ni saume, yani utakuwa sasa umeandaliwa kuweza kujizuia vitu vingine vya haramu, vitu vingine vibaya. Yani kama umefanyiwa mazoezi ya kuzuiliwa kula na kunywa vitu vya halali, ni rahisi kujizuia na tabia mbaya mbovu nje ya Ramadhani. Ndiyo maana saumu ni mwaka mzima, siyamu ni mwezi mmoja. Yani kufunga kula na kunywa ni mwezi mmoja, kufunga tabia chafu na mbovu ni mwaka mzima. Ndiyo maana Bi Maryam, mama yake Isa, mama yake Yesu, alipoambiwa na watu, akaambiwa na mfakuli washrabi fa imma tariyanna min al-ahadi bashar faquli inni nadhartu lirrahmani sawma, wewe Maryam kula na unywe. Akitokea mtu kukwambia jambo lolote, wewe mwambie mimi nimefunga. Swali, mbona umemwambia ale anywe, atasemaje amefunga? Ni kwa sababu amefunga kusema uongo. Ndio maana akasema muulizeni yule mtoto, mimi siwezi kusema uongo, siwezi kudanganya. Shafahamika uzuri mabwana eh? Kwa hivyo saumu shekhe ni tabia zote mbaya, alafu siyam ni kujizuia kula na kunywa. Kwa hiyo tunatarajiwa baada ya kujizuia kula na kunywa kwa mwezi mmoja, basi tutakuwa sawamun katika miezi 11 iliyobakia. Tutaweza kujizuia tabia mbaya katika miezi 11 iliyobakia. Hiyo ndio tabia ambayo tumesema Ramadhani ni chuo kikuu cha tabia nzuri. Namaliza maneno yangu sasa.
Nimalize maneno yangu kutokana na maelekezo ambayo tunayo hasa kwa siku za karibuni. Siku za karibuni bado dakika 5, naomba mvumilie. Bado dakika 5 kwa saa ninayoitazama tutaswali inshallah, tuvumilie kidogo. Katika tabia tunazozungumza, kuna tabia ambayo asili ya tabia zote sisi mashekhe na baadhi ya watawala, viongozi wa serikali, majukumu yetu mengi yanaanzia kwenye mtu mkubwa. Yaani mtu tunamuona hapa msikitini tayari ndo tunamwambia. Lakini tabia huwa haianzii hapa. Tabia inaanzia abad min hadha. Tabia inaanzia chini zaidi huko. Huko chini tutamkuta baba, tutamkuta na mama, au tutamkuta mlezi yoyote, awe bibi, awe shangazi, awe mjomba, awe baba mkubwa, awe. Hao ndio watu ambao tunatarajia watutengenezee mtoto mpaka anafika huku mbele. Wao ndio chanzo cha kuandaa tabia nzuri. Wa ala al-abawain taqa'u mas'uliyatu tarbiya qabla baqiyat al-murabbin. Baba na mama wana kesi ya kujibu kwa Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid siku ya Kiyama kuhusu malezi ya mtoto wao kabla ya walezi wengine. Kwa hivyo watu wengi tutaanza kuwazungumza watu hapa, lakini wameharibiwa kutokana na malezi ya nyumbani. Mabwana, natumia fursa hii kurudisha jukumu hili la tabia nzuri ambazo tunajifunza ndani ya Ramadhani zianzie kwa wazazi wawili nyumbani, kuandaa hawa watoto wawe na tabia nzuri. Kuna mmomonyoko na maharibiko makubwa sana ya tabia. Ramadhani imekuja kututibu kitabia, lakini tabia lazima tuzitengeneze wenyewe kwanza, baba na mama na walezi wengine wanaoshughulika na mtoto mdogo. Kwa mfano, mtoto kuna tabia ya kumdekeza. Katika tabia imeiharibu sasa dunia, imeiharibu sana nchi yetu, ni mzazi kumdekeza sana mtoto. Hawa mashoga hawa tunaowasikia sasa hivi wametapakaa katika nchi yetu, tena wanaandaliwa na kuna bajeti zinawekwa na mashirika mbalimbali na kuna watu wanapata utajiri, wamewekeza kwenye jambo hilo tangu chini, wanawafuata watoto wadogo sana ndio wanaanza kuandaa. Hata ukienda Ulaya, ukienda sio Ujerumani, ukienda Ufaransa, ukienda Ugiriki, ukienda Uingereza, Spain, sijui Swizi, sijui Italia, hapatikani shoga ghafla tu eti mimi ni shoga. Mimi haiwezekani kuwa shoga kwanza. Sawa? Wala wewe, yani ni mtu anayeandaliwa akiwa bado chini kabisa. Ndio anayeandaliwa, baadaye mnasema unajua wale ni jin, unajua ni haki zao, unajua shati wahurumie wale, tusiwaambie majina mabaya, unajua nini. Wale shekha hawajavurumuka tu, hawajakurupuka tu. Sio wala sio jin. Kwa sababu ingekuwa ni jin isingeanzia kwa Lutu. Isingeanzia kwa Lutu. Anasema ataatuna alfahishata ma sabaqakum ahadun min alalamin, mnawaendea watu wanaume wenzenu. Haya mambo hayajawahi kutokea popote duniani, kuanzia kwa Adam, kwa Nuhu, kwa Idrisa, miaka maelfu halijawahi kutokea jambo hilo. Kama ingekuwa ni jini lingeanza kutokea tangu kwa Adam pale kwenye kizazi chake ingekuja, kwa sababu si jini, lazima itokee kule kwa Adam. Jini haiwezi kuanzia ghafla hapa, inatoka kwenye kizazi. Kwa nini kwingine kote ikuwepo miaka 200, 300, 1000, 4000, 5000, 100, laki, milioni, hayajatokea? Yakaja kuanzia kwa Nabii Lutu. Lutu anasema ma sabaqakum ahadun min alalamin, hili jambo sio jini, nimelianzisha wenyewe na hakuna yeyote aliyofanya. Sasa ina maana waliandaliwa, walianzishwa, kutengenezwa. Kuna watu kule mabwana wameinvest, wanawekeza sana kwenye jambo hili la ushoga. Lakini kibaya zaidi katika nchi yetu, jambo hili linapromotiwa, linatangazwa zaidi na watu maarufu. Wasanii wakubwa mnaowapenda ndio wanapromoti ushoga. Wanafanya mambo ya ushoga mengi sana, wanaonekana kabisa katika viwango vyote vya upinde, viwango vyote vya rainbow, wanaonekana wamejazana na wanatoboa masikio, wanasuka, wanatoboa mapua, wanavaa sijui hereni, wanavaa nguo za kike, wanabadilisha sauti. Na mtu akiwa na viwango hivyo ndo anakuwa tena mtangazaji wa redio. Tazama redio zote hizi kubwa kubwa maarufu hizi, zote zina shoga anatangaza kwenye kipindi.
Wewe fuatilia vipindi vya asubuhi, nenda vya mchana, nenda vya katikati ya mchana, vya jioni, vya usiku. Lazima kwenye vipindi vile watu watano sita, mmoja anakuwa shoga. Alafu mambo haya yanafanyika na nchi inajua na watu wote wanajua. Wale wote wamekuwa hawana kazi kule, wanakaa wanawasifu wanaume wenzao. Wanajiita wenyewe machawa. Machawa wote mashoga wale. Wote. Hamna chawa yoyote pale ambaye ni chawa kweli. Wote ni mashoga. Yaani kazi yao, wewe unamsifuje mwanaume mwenzio? Maisha yako unategemea kwa kumsifu mwanaume mwenzio. Kutwa mzima kumsifu mwanaume mwenzio. Ushoga mtupu ule unaofanyika pale. Lakini wanapewa vipindi vya redio, wanatangaza. Television zote zinaweka mavipindi haya msalasalati. Msalasalati, taarifa na maana msalasalati. Hii nini mnaita hii tamthilia hizi? Kila tamthilia, wallahi uqsim billah, fuatilia kila tamthilia. Lazima kuwe na kipengele cha shoga. Wote mnajua. Alafu mbona mmekaa mnasema kwamba wao sijui unajua Marekani ndio wanasababishia. Wameshasababisha sasa. Nyinyi mnafanyaje? Wewe angalia tamthilia yoyote. Mimi sitaji vile zile nani zile mavingamuzi haya kwa majina, lakini kama una kingamuzi chako chochote, fuatilia tamthilia ya asubuhi, ya mchana, ya jioni na ile inaanza saa 3 usiku. Unalipa shilingi 20,000, 25,000, 7,000, 10,000, vifurushi vingine mpaka shilingi 56,000. Ndani yake unakaa unaangalia shoga chumbani mwako. Haya, watoto wadogo wengi sana wanapenda nini hizi katuni? Shekhe, katuni ndio zinaongoza kwa kipengele cha ushoga. Watoto wanafundishwa ushoga chumbani kwako, nyumbani mwako. Yaani mambo haya ya ushoga imepanda. Mungu anasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema mamata wa huwa ya'malu amalu qaum Luti lam yalbath fi qabrihi saa illa wa yab'ath Allah malakun hay'atuhu bahimatul khitab fayakhtufuhu birijlihi wa yatrahuhu ila biladi Luti fayab'athu mahum yawm al-qiyamah. Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakayekufa hali ya kuwa bado anafanya mambo ya ushoga, ubasha, ushoga, mwanamke ama mwanaume kukutana wao kwa wao kwa jinsia moja, kuridhishana, kumalizana hamu, akifa mtu katika hali hiyo, wallahi Mtume anasema hakai kwenye kaburi lake hata saa moja haipiti. Saa haipiti tangu amezikwa. Mungu anamtuma malaika mbaya sana wa sura, ana umbile la kutisha kama mnyama fulani, kama simba, chui ama duma au mnyama gani mbaya. Yule malaika anakuja anamnyakua kwa miguu yake, akhalafu anakwenda kumtupa kwenye mji wa Luti, Sodoma na Gomora, Sodom wal Gomora. Anakwenda kutupa kule. Siku ya Kiyama anafufuliwa na wale watu wa Luti kwenda motoni. Shoga yoyote hapa Tanzania kafukueni makaburi yao kama mtawakuta. Hakuna. Wao wameshabebwa wote na malaika, wamepelekwa huko Sodoma na Gomora. Lakini sasa malezi, Sheikh, wazazi ndio tunatengeneza mashoga. Tusisingizie kwanza wa Marekani. Kabla ya Marekani, kabla ya televisheni, mzazi unadekesha mtoto, mnamdekeza sana. Mtoto kunywa uji mpaka abembelezwe. We baba, baba kunywa, nitakuletea na zawadi, nitakununulia baskeli. Maneno mengi, kunywa uji mtoto. Mtoto anakataa kwenda shule asubuhi. Mimi baba si daddy, daddy mimi siendi shule. Ah, unataka nini? Nataka nini? Nataka anataja vitu fulani fulani pale. We dada, unamwambia mfanyakazi, nenda kamnunulia kule. Nenda kaleta kule. Usi nini? Haya baba, kula basi twende. Gari inakaribia kuja baba. Si nini? Sheikh, mambo gani haya? Unaandaa shoga Sheikh. Mtu legelege unamwandaa kwa kiwango hicho. Si zamani tukiwa wadogo shekhe, mtu ukikataa kule unapigwa kofi moja hilo, mwenyewe utatafuta kikombe cha uji kiko wapi? Wallahi habari inaisha, kofi moja tu. Na ukilia unaambiwa we, ukitaka kula unaanza kula pale. Nani atakuwa shoga? Ukishakuwa vile utakuwaje shoga? Lakini kwenye ulaini huu tunaopitia, watoto wanadekezwa. Mtoto mpaka socks hajui kuvaa, yuko darasa la 5. Socks hajui kufua, darasa la 7. Hajui kwenda chooni peke yake mpaka asindikizwe. Form 1. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Form 1 unasindikizwaje chooni? Form 1 unasindikizwaje chooni? Yaani mtu anakataa kabisa, sasa mimi siendi mpaka unisindikize. Na ukitaka kukata mlangoni anakuambia sogea tu, hamna tatizo, sogea tu. Sasa ushoga mtu tunaandaa mambo basi. Kwa hiyo mabwana, mimi wallahi nimeamua nichomeke hili kwa sababu katika tabia tunazozungumza nzuri, njema, basi wallahi tabia tuliovamiwa nayo sasa ni ya ushoga. Mimi nilitoa hutuba hapa. Nilitoa hutuba kuntu hutuba mujarrab, hutuba yenye afya. Shukran ya Qatari, kwa watu walioiangalia, walioisikia, na ambaye hajaisikia irudie tena.
Jamani, kama kuna mashujaa waliofanya kazi kubwa ya kupambania dini ya Mwenyezi Mungu duniani mwaka jana au mwaka huu, mwaka jana of course, nchi ya Qatar kwenye kombe la dunia ilikuwa ndo kinara wa kupambania maadili na tabia njema mbele ya wahusika. Walizuia ndege ya kutoka Uholanzi yenye rainbow. Rainbow ni ile rangi ya ushoga ambayo inapromotiwa sana mpaka makapteni wa timu wanavaa sijui kwenye mandege na nini. Walitakiwa waje na ndege ile wale mashoga, lakini Qatar wakasema inarudi, haitui hapa. Ilizunguka kazunguka, ikaomba ikaomba ikaomba, wakaambia hapana, omba, inasogea mpaka karibu, wapi, inarudishwa, inaambia tembelea kwenye nyuzi 8 tu pale. Baada ya nyuzi 8 ondoka. Hapakanyagiki Qatar. Ilirudi, wakaenda kubadilisha ndege, wakapanda ndege ya kawaida, wakaja wakashindana Qatar. Ujerumani walizuiliwa ndege yao, wakazuiliwa makapteni wale na rangi za ile bendera gani sio, zote zilikataliwa. Wale walifanya ushujaa sana tena kwenye kombe la dunia, yani kwenye starehe wakawakatalia starehe, kwenye starehe wakawakatalia starehe nyingine. Shukrani ya Qatar. Qatar walifanya jambo kubwa sana, lakini siku hizi hapa watu tukisema kama hivi unasema Sheikh ana ushahidi. Sheikh, mimi nasema hivi, watu wote maarufu mnawaona wanaendesha magari hao, sijui wanasingizia, sijui wanafanya biashara, wanasingizia sijui wanalima, sijui matikiti maji na utajirisho. Wale wanalima watoto wenu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ushoga mtupu Sheikh. Kuna sehemu fulani nimesoma sijui lini, Tabora hapa kuna orodha imeandaliwa ya mashoga na wamequalify, wameshashinda vigezo vyote za kwa mashoga, wanaume na wasagaji wanawake, wanawake 2000 sijui na wanaume wako 1690. Humu tunatembea nao hapa. Sasa hii dhambi lazima tuikataze shekhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha raaitum man ya'mal amala qaum Lut qatul fa'il wal maf'ul faqtulu qatil wal maf'ul. Mkimuona mtu anafanya ushoga basha na yule shoga mwenyewe, wote hukumu yao ni kuuawa. Muweni anayefanya na anayefanywa, wote wauawe. Hii ndio hukumu ya Uislamu. Wa hadhihi almithliyat aljinsiya muharramatan fi at-taurati waz-zaburi wal-injili wal-Quran. Haya mambo ya liwati, ya ushoga, ya usagaji, uharamu wake sio mimi nayoharamisha chaula. Ameharamisha Mungu kwenye Taurati, Mungu ameharamisha kwenye Zaburi, ameharamisha kwenye Injili, ameharamisha kwenye Qur'ani. Fa aina tadhhabun? Jamani, mnakwenda wapi? Mnakwenda wapi? Haiwezekani mambo haya yamekuwa mambo ya kawaida na hapa watu maisha mjini, alafu watu wanachukulia simple. Kwa hivyo tunasema wazazi, tunarudishia jukumu kwenu. Leeni watoto kwa principle mnazoona atakuwa sawa. Usisikie mambo ya wewe sijui achapagi mtoto. Mtoto asichape kwa sababu gani? Wewe ulichapa, wewe umepata kazi gani? Si hapo umekuwa mtu mzima unajua kutafuta hela. Unajua umeshafanikiwa. Kama hujafanikiwa watu wote hatuwezi kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye asiadhibiwe akifanya kosa. Hakuna kuremba remba. Mambo yanakuja kuja, yanakuja kuja, mwisho haki za binadamu. Wapi haki ya binadamu ikawa ni kushughulikiwa? Haki gani inakuwa hiyo? Imeandikwa wapi? Haki gani ya wewe kuwa upinde? Yaani wewe kupindishwa inakuwa wapi hiyo haki? Ni haki binadamu gani wanataka haki ya hivyo? Wapi imeandikwa hiyo haki ya hivyo? Haiwezekani, ni maneno ya kupanga panga haya. Hakuna haja ya kubembeleza watu. Kila mtu arudi kwenye kumlea mtoto wake. Shuleni pameharibika, mitaani pameharibika, kwenye dini. Nimesoma Ufaransa, imamu shoga. Imamu wa Ufaransa, miongoni mwa misikiti ya Ufaransa, imamu shoga. Tena anatoa hutuba, nimeiona kabisa hutuba yake. Anatoa hutuba, anasema kwamba hili jambo unajua limetokea, innahu dhambu minadh-dhunubi, ni dhambi kama dhambi zingine, anavyoiba mtu, anatetea vitu ambavyo havipo kwenye mtaratibu huu hapo. Wallahi akhwanna, ndugu zangu, hutuba yangu ya pili ya Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko. Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Shiita am abaita, utake usitake, ni mwezi wa mabadiliko. Lakini miongoni mwa mabadiliko makubwa ni tabia, na tabia zianzie kwenye malezi ya watoto. Kila mzazi ana kesi ya kujibu kwa Mungu kuhusu malezi ya mtoto wake. Watoto wote mnaowaona mitaani, tabia zao zimetoka kwenye kopi ya wazazi wao. Wote unaowaona wale, ima mzazi ameamua muandae awe nani au afanane na yeye, hakuna vingine. Kila mtu arudi kwenye jukumu lake. Hakuna kudekeza watoto, hakuna kurembaremba, hakuna kutafuta kwamba labda kuna haki gani. Mlee mtoto wako vizuri, mkanye penye adhabu, mwadhibu, alimradi usije ukamuua au ukamjeruhi. Adhabu za kawaida ziendelee kwa sababu ni sehemu ya kumkumbusha mtu uzito wa kosa.
Hadha ma aradtu an usla ilaykum, haya ndiyo niliyopenda niwaambieni Jumaa ya pili. Tunakwenda mwisho wa Ramadhani siku 21. Kila mtu ahakikishe tabia zake anazitengeneza yeye mwenyewe, mke wake, watoto wake, majirani zake, mtaani kwake. Itakuwa ni mkikata nzima, itakwenda kwenye wilaya, itaenda kwenye mkoa, itakwenda kwenye taifa. Taifa litasalimika. Otherwise tunaandaa watu ambao hawatokuja kuwa ni waendelezi wa taifa letu. Mashoga hawezi kuendeleza taifa letu. Kwanza ni sehemu ya kumdhalilisha mwanamke. Kama hao watu wa haki za binadamu wangejua, ushoga ni sehemu ya kuihanatul mar'a, ni sehemu ya kumdhalilisha mwanamke. Yaani umemwonaje mwanamke mpaka umeona hafai, alafu unaona mwanaume mwenzako anafaa? Ni dhalili. Kama wanawake wanataka wadai haki za wanawake duniani, basi waanze kuandamana kwenye hili kwamba wanadhalilishwa. Imewezekanaje wao wameshindwa, aje aweze mwanaume? Rangi imeshindwa kung'arisha ukuta, chokaa itaweza shoga yangu? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك يا مفرق القرآن، يا مفرق القرآن، يا مفرق القرآن. اللهم اجعلنا من الصائمين إيمانا واحتسابا، واجعلنا من المقربين فيك، واجعلنا ممن يدخلون في باب الريان. اللهم يا مفرق القرآن ويا منزل الفرقان، خالق الإنسان، عالم السر والإعلان، أعنا اللهم يا ربنا على ما بقي من صيام شهر رمضان. أعنا اللهم فيه وفي غيره على الصلاة والصيام والصدقة وعلى قيام الليل وتلاوة القرآن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى